Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yanga waliweza kukamilisha usajili kwa kuweza kushusha striker kutokea pale Burundi. Hapa namzungumzia kijana Fiston Abdul Razaki, ambapo kwa siku ya jana aliweza kutua hapa Bongo akitokea Burundi, ambapo alienda kupokelewa na umati mkubwa wa mashabiki wa klabu ya The Young Africans. Basi ni matumaini yangu umzima na bweri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri kabisa tumeweza kupatana hapa ndani ya Sport Leo, na kubwa kwa leo kunako Sport Leo na kusogezea taarifa ambayo inahusiana na Fiston ataja sababu ya kusaini dili Yanga. Fiston ataja sababu ya kusaini dili Yanga. Sasa ni sababu gani zilizoweza kumpelekea nyota huyo kuweza kusaini kandarasi ndani ya klabu ya The Young Africans? Niweze kusitu uweze kuungana na mimi kwa kuweza kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Sport Leo. Kumbuka hii ndio sehemu pekee ambayo tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Sasa niweze kukumbusha tu Yanga katika dirisha hili dogo la usajili waliweza kusajili nyota takribani watatu, ambapo nyota wa kwanza kumwaga wino kunako klabu hiyo ya Young Africans ni Saido Ntibanzokiza, nyota ambaye aliweza kupenya moja kwa moja kunako kikosi cha kwanza cha Mrundi wa timu hiyo. Hapa namzungumzia Cedric Kaze. Wakati nyota wa pili kuingia kunako kikosi cha Young Africans ni beki mzawa ambaye alikuwa anakipiga ndani ya klabu ya Mtibwa Sugar, Dickson Job, huku nyota wa tatu ambaye aliweza kutua nchini kwa siku ya jana, hapa namzungumzia Fiston Abdul Razaki ambapo anacheza nafasi ya ushambuliaji. Sasa taarifa zinaeleza ya kwamba Fiston Abdul Razaki, mshambuliaji mpya ndani ya kikosi cha Yanga, amesema kuwa sababu kubwa ya kusaini mkataba ndani ya timu hiyo ni ukubwa wa timu hiyo. Kumbuka ukiweza kutaja moja kati ya timu kubwa hapa Bongo, hawezi kuiacha klabu ya The Young Africans. Na Fiston raia wa Burundi, kwa siku ya jana ambayo ilikuwa ni tarehe 29 aliweza kutua Bongo kumalizana na mabosi wake hao, na aliweza kusaini dili la miezi 6. Yeye ni mshambuliaji anaungana na kiungo mshambuliaji wa timu hiyo. Hapa namzungumzia Mrundi mwingine Saido Ntibanzokiza ambaye tayari ameshaanza kuweza kutumika ndani ya kikosi hicho. Fiston aliweza kusema kwamba nimesaini Yanga kwa kuwa ni timu kubwa na inajulikana nje na ndani ya nchi, hivyo nami nimekuja pia kuweza kuungana na timu hii. Nikiendelea kumnukuu alisema kwamba najua wengi wanapenda kuona nitafanya nini, wasiwe na mashaka, nitafanya vizuri na kila kitu kitakuwa sawa. Nitafanya vizuri na kila kitu kitakuwa sawa. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya mshambuliaji huyo Fiston Abdul Razaki akisema kwamba amekuja Bongo kwa nia ya kufanya mambo kuwa sawa ndani ya kikosi hicho cha Young Africans, na ameona ukubwa wa timu hiyo, ndio maana aliweza kusaini ndani ya kikosi hicho cha wananchi, ambapo ameweza kusaini kandarasi ya miezi 6 na mkataba wake ukiwa na kipengele cha kwamba kama ataweza kufanya vizuri basi ataweza kuongezewa mkataba ndani ya kikosi hicho cha wana Jangwani. Kumbuka Yanga kwa sasa hivi ipo nafasi ya 40 na kumbuka Yanga ipo nafasi ya kwanza chini ya kocha Mrundi Cedric Kaze, ina pointi 44 baada ya kucheza mechi 18 ndani ya ligi kuu ya Tanzania Bara. Tukisalia ndani ya kikosi hicho hicho cha Young Africans, ingizo jipya ndani ya kikosi cha Yanga, beki wa kati kijana Dickson Job amesema kuwa anaamini atafanya makubwa ndani ya kikosi hicho kinachonolewa na kocha mkuu Cedric Kaze. Dickson Job Ameweza kuibuka ndani ya Yanga akitoka katika klabu ya Mtibwa Sugar na ameweza kusaini dili la miaka 2 kuwatumikia wanajangwani ambao ni vinara wa ligi kuu ya Tanzania bara. Na beki huyo anacheza nafasi ya beki wa kati akichukua jezi ambayo iliweza kuachwa na kongwe aliyetumikia katika klabu hiyo ya Young Africans kwa mafanikio makubwa, lakini kwa sasa hivi anakipiga ndani ya klabu ya Polisi Tanzania. Hapa anamzungumzia Kelvin Yondani ambapo alikuwa anavaa jezi nambari 5 katika kikosi hicho cha Yanga. Yanga inaongoza ligi baada ya kucheza jumla ya mechi 18 na kibindoni imekusanya jumla ya pointi 44 na haijapoteza mchezo mpaka sasa ndani ya michezo 18 walioweza kucheza ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Maisha yake ndani ya Mtibwa Sugar msimu 2020 2021 yalikuwa yenye furaha na alikuwa na uhakika wa kuanza kikosi cha kwanza. Katika mechi 18 ndani ya Mtibwa Sugar alicheza mechi 17 na zote aliweza kutumia dakika 90 huku akikosekana kwenye mchezo mmoja mbele ya Mbeya City. Tayari ameanza maisha mapya ndani ya Yanga huku akiwa na furaha pia kwa kuwa anatimiza ndoto yake ya muda mrefu, kwani alikuwa anafikiri kucheza ndani ya timu hiyo, jambo ambalo limeweza kutimia. Nikimnukuu nyota huyo alisema kwamba nina furaha kuwa Yanga, ninaamini kuwa nitafanya mambo makubwa. Ilikuwa ni ndoto yangu kucheza ndani ya Yanga na sasa imetimia. Kikubwa ni kufuata maelekezo ya benchi la ufundi, ushirikiano na wachezaji wenzangu, pamoja na kufanya kazi bila kusahau ibada. Hapo ninaamini kwamba kila kitu kitakwenda sawa. Hayo ni maneno ya beki huyo mzawa wa klabu ya Da Young Africans Dickson Job. Kumbuka nyota huyo alikuwa anakipiga ndani ya klabu ya Mtibwa Sugar na anafanya jumla ya mabeki wakati ndani ya Yanga kwa sasa kuwa watano, ambapo ni pamoja na naoza wa timu hiyo. Hapa namzungumzia Lamine Moro, raia wa Ghana, yuko Bakari Nondo Mwamnyeto, beki huyo ambaye alitoka katika klabu ya Coastal Union na Yanga aliweza kumsajili. Yuko Saidi Juma, yuko Abdallah Shaibu Ninja, beki ambaye aliweza kufanya vyema katika mashindano ya Mapinduzi Cup pale maeneo ya Zanzibar, na Yanga waliweza kusepa na kombe hilo jumla jumla. Na beki mwingine wakati ni yeye mwenyewe, hapa namzungumzia Dickson Job, ambapo anafunga hesabu ya mabeki wakati, ambapo mabeki wakati kwa sasa hivi ndani ya klabu hiyo ya Young Africans wameweza kufika 5. Sasa ni sisi kuona jitihada za Dickson Job atafanya nini ili kuweza kupenya kunako kikosi cha kwanza cha Mrundi Cedric Kaze, ambapo kikosi hicho nia yake kubwa ni kuweza kutoa taji la ligi kuu ya Tanzania bara pamoja na yale mashindano ya Azam Sports Federation Cup. Basi ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa uliyotaka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia maoni yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na maoni yako bila yana yoyote. Kwa sasa hivi niweze kukuaga tu nikikwambia bye bye.